Leo sijaja kwa ajili ya michezo, nimekuja kutoa appreciation kwa huyu mwamba Kili Paul, one of the best content creator kutokea hapa Tanzania. Moja kati ya ma content creator ambao wanaiwakilisha Tanzania katika nchi ya India kwa ukubwa zaidi. Oa, huyu jamaa ni star mkubwa sana India na anapewa hype kinoma noma huko India. Kila media inampost huyu jamaa. Jana alipata nafasi, alipata mwaliko huko nchini India. Alialikwa katika uzinduzi wa moja ya title ya movie ya huko nchini India. Oa, nimekuja kugundua huyu jamaa anapendwa kinoma noma na India. By the way, hii sio safari yake ya kwanza ya nchini India, amefanya safari kadhaa, lakini hii imekuwa noma sana. Mapokezi yake ilikuwa ni balaa. Katika hiyo mall ambayo alifanyia huo uzinduzi wa hiyo title ya movie, huyu jamaa ameombwa picha karibu na kila mtu. Oa, noma sana. Huyu jamaa ni bonge moja la star, celebrity mkubwa sana huko India. Lakini naona Bongo kama hatumpi hype ambayo inastahili. Hata ukiangalia ni media chache sana ambazo unaweza kukuta Bongo zimempost huyu jamaa. Hata ili tukio lilivyo kubwa kiasi hichi, utakuta wale Simulizi na Sauti SNS, big shout out, wanampa support kubwa sana hawa jamaa. Wameanza kumposti tangu kipindi hicho alivyoanza ku break records katika mitandao ya TikTok na Instagram. Big shout out sana kwa Simulizi na Sauti SNS, wanampa hype sana huyu jamaa, lakini naona kama media zingine zimelala, sijui kuna shida gani? E bana, big shout out Kili Paul, kiukweli ni mmoja kati ya wabongo ambao unatuwakilisha vizuri sana katika nchi ya India. E bana, mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Supa12.